Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze habari ya tezi dume. Nafikiri umewahi kusikia tezi dume, tezi dume, tezi dume, lakini pengine huelewi tezi dume ni nini, na wengine hufikiri kuwa tezi dume ni ugonjwa. Sawa sawa, nafikiri tuko pamoja hapo. Wengine wanafikiri tezi dume ni ngiri, wengine wanafikiri tezi dume ni busha, mwingine tu anafikiri tezi dume ni ugonjwa ambao hata haelewi ni nini. Lakini ukweli hauko hivyo. Tezi dume ni kiungo ndani ya mwili wa mwanaume. Ni kiungo tena chenye kazi muhimu sana. Ni kiungo kama ilivyo jicho, kama ulivyo mkono, kama kilivyo kichwa na viungo vingine. Ni kiungo ndani ya mwili wa mwanaume na kina kazi maalum. Pengine unataka kufahamu kuwa hicho kiungo kina kazi gani? Hicho kiungo ndicho hutengeneza zile shahawa, yale majimaji ambayo mwanaume huwa anatoa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Yale majimaji ndio huwa yanatengenezwa ndani ya hicho kiungo kinachoitwa tezi dume. Kwa hiyo usije ukafikiri tezi dume ni ugonjwa, au mtu akikwambia wewe una tezi dume ukafikiri ni ugonjwa. Hapana, tezi dume ni kiungo muhimu, ndio kinakukamilisha wewe mwanaume uwe mwanaume, kwa sababu bila hicho maana yake hata mbegu zitashindwa kutoka. Kama zitashindwa kutoka, utashindwa kutungisha mimba, utashindwa kuitwa mwanaume, mwanaume kuzalisha. Sasa inawezekana unatamani kufahamu kitu gani huwa kinasababisha hiyo tezi dume ikavimba. Ziko sababu nyingi sana, lakini sababu kubwa ni wanaume kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Ni kwamba hicho kitu kinakuwa kinafanya kazi kidogo. Kama utakuwa ushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, ndio inapelekea hili tatizo kutokea. Kwa hiyo ukiona unaanza kupata na hili tatizo, ziko njia nyingine au ziko sababu nyingine, lakini sababu kubwa ni hii ya kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kikawaida mwanaume unatakiwa kushiriki tendo la ndoa angalau mara 21 kwa mwezi. Yaani ile kumwaga mbegu ile angalau mara 21 kwa mwezi. Sasa nikisema angalau nafikiri unaelewa kuwa iwe 21 au zaidi. Lakini tulio wengi sana kwa mwezi unaweza kukuta mtu anashiriki tendo la ndoa mara mbili, unamwaga goli moja moja, ikiwa na maana umeshiriki mara mbili. Ukiwa unamwaga goli mbili mbili, maana yake umefanya mara nne. Ikiwa na goli tatu tatu umefanya mara mbili kwa mwezi, maana yake umeshiriki mara sita. Kwa hiyo kama inabidi ujitahidi kuwa angalau uwe unamwaga goli zile 21 kwa mwezi. Hiyo angalau ni kiwango cha chini, kuwa 21 au zaidi. Ikiwa utakuwa unajitahidi kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, huwezi ukapatwa na hili tatizo kabisa. Ndio maana unaona saizi hii rate inakuja kwetu sisi kizazi kipya, lakini wale wa zamani hawakupatwa na hilo tatizo kwa sababu walikuwa wanajitahidi sana. Unakuta mwanaume mmoja na wake watatu, wanne, na wote akifika goli mbili mbili, goli mbili mbili kwa mwezi unakuta amepiga goli 100. So uwezekano wa kupata hili tatizo unakuwa ni mdogo sana. Lakini inawezekana tayari wewe umeshakumbwa na hili tatizo la tezi dume. Ushapimwa, umeambiwa tezi dume yako imevimba, au umeambiwa una kansa ya tezi dume. Unatamani kujitibia hili tatizo hapo nyumbani. Iko njia rahisi sana ambayo nimekuwa nikisema mara nyingi sana. Unatumia majani ya mstafeli. Majani tu haya ya mstafeli. Chukua majani ya mstafeli, yachemshe, kama vile tunavyochemsha mboga na dawa zingine. Chemsha yale majani, alafu utakuwa unakunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu. Asubuhi kikombe, mchana kikombe na jioni kikombe. Fanya hilo zoezi kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Kwa uwezo wa Mungu utaona tatizo la tezi dume limekwisha kabisa. Ni jambo ambalo linatibika hapo nyumbani. Lakini jitahidi pia sasa kuendelea kushiriki tendo la ndoa mara nyingi, ili kale kitu kaendelee kutengeneza yale maji, katengeneza. Kiwa kanafanya kazi vizuri, uwezekano wa kupata tatizo unakuwa ni mdogo zaidi. Nafikiri pia kwenye swala la matibabu hapo umeweza kunielewa sawa sawa. Sasa tuende kwenye jambo la mwisho. Inawezekana umeshafurahia elimu hizi ambazo nimekuwa nikitoa hapa mara kwa mara na unatamani kuendelea kujifunza mambo haya ukiwa nyumbani kwako, lakini unajiuliza utapata wapi elimu hii kila siku. Ninayo habari njema kwako, nimekuandalia kitabu. Ndani ya hicho kitabu nimeandika Jinsi ya kutibia magonjwa zaidi ya 60 ukiwa hapo nyumbani kwako. Ni kitabu kizuri, rahisi sana. Hii ni toleo la pili kwa wale ambao mnanifuatilia, hiki sasa ni toleo la pili, toleo jipya. Na kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kitabu hiki ni soft copy, kwa hiyo unaweza kukipokea kwa email au kama unatumia WhatsApp utakipokea kwenye WhatsApp. Ni njia hizi mbili natumia sana mimi. Of course ziko njia nyingine, lakini nimeamua kutumia WhatsApp au email. Kwa hiyo kama unatumia hizo njia mbili unaweza kukipata hiki kitabu hapo hapo. Njia ya kufanya ni unalipia shilingi 5,000 kwenye namba hii hapa 0676 298 270, 0676 298 270. Hiyo namba imesajiliwa kama Topten Herbs. Jina limesajiliwa kama Topten Herbs. Kwa utakapolipia hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba, nitumie message ile ambayo umepokea malipo kwenye WhatsApp ya namba hiyo hiyo. Nitakapopokea hiyo ujumbe wako nitakutumia kitabu muda huo huo. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Ndani ya hicho kitabu nimeeleza mambo mengi mazuri makubwa kama haya uliotoka kusikiliza hapa na mengine mengi. Nafikiri kwa uwezo wa Mungu utafurahi na wewe utakuwa daktari wa familia yako na maradhi ambayo yamekuwa yakitusumbua kila siku hapo nyumbani. Ikiwa utakuwa na jambo lingine linakusumbua, unahitaji usaidizi, una maoni, unaweza ukaniwekea kwenye comment hapo chini au unaweza ukaniuliza kupitia namba hiyo hiyo ambayo nimekwambia hapo. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni awabariki.